Wapo wanacheza leo. Kwa maana hiyo mimi nimekuja hapa ili niweze kuwakilisha shirikisho, lakini ninachowaombeni ni kitu kimoja. Nafikiri hapa tunacheza mpira wa kirafiki, si kwamba ni ligi. Kwa hiyo ilitakiwa mwanze kucheza vitambulisho vikiwepo, ili mchezaji atakayekuwa na mienendo mibaya aweze kuadhibiwa na sheria na taratibu za shirikisho. Kwa maana hiyo nawaombeni mzingatie sheria hizo. Vinginevyo nawatakieni mchezo mzuri. Asanteni.
Nafikiri leo ndio inaenda kufikia tamati. Mechi imeandaliwa na mwanaspoti, mwana MAKOMBORA, mwana D1 ambaye anatambulika kwa jina la Tigo, ambaye alipata mtoto ikabidi aandae mechi, na mechi hiyo akasema kwamba mkono mtupu haulambwi, natakiwa kuwepo na zawadi. Zawadi iliyopo ni mbuzi mnyama kwa mshindi wa kwanza peke yake. Mbuzi mnyama. Fika hapa muda si mrefu, nafikiri wameenda kumchukua, na ndio kinachoshindaniwa hapa kwenye mechi ya leo, MAKOMBORA na DE. Mpira ni mchezo wa furaha, hatutakiwi tuonyeshe vita humu uwanjani, tunaonyesha tu ni ile furaha, watu wafurahi hapa kama ilivyo furaha inavyoeleza kwamba ni mtoto ambaye amezaliwa, ndio ikabidi iandaliwe na mechi moja kwa moja. Kwa hiyo nafikiri kila mmoja wetu atakuwa na mchezo mwema, atakuwa na mchezo wa kuonyesha kwamba hii tunayocheza sio vita, bali ni michezo, na michezo inahitaji furaha, amani na mengineyo yanayofanana na hayo. Sport oye! Nafikiri machache ndio hayo, niwatakieni mchezo mwema.
DJ, subiri kidogo. DJ, subiri kidogo. Asante sana jamani, tunafurahi sana kuona ndugu zetu mnapendeza na kuja kuangalia mchezo wa leo. Mchezo wa leo ni kuja kufurahia uzazi wa ndugu yetu Tigo.
Kuna mgogoro
Tigo, Tigo.
bana, hapo tayari wachezaji wamekwenda kupungiana mikono katika hali ya kuonyesha kwamba kuna mshikamano na ushirikiano, amani na upendo vitakwenda kudumu katika mchezo huu ambao utapata nafasi siku ya leo.
Tigo Msenge, tunakuja ku hapana, jamani, hapa kuna viongozi bado. Kuna Msenge na makesi. Tunakuja kufurahia uzazi wa ndugu yetu Tigo Msenge, na ndio maana kuna zawadi ndogo, na ndio maana tumeona kuweka mchezo huu ili kufurahisha tu.
Bila kusahau ni mechi kati ya timu ya D1 UMOJA na MAKOMBORA, timu ya division ya kwanza ambayo ni D1 UMOJA. Weka
Yes, sana tusubiria pale ya Titi Titi makini sana pamoja na refari mkweli sana. Asante watu ndefu.
Bobo
Asante sana, mechi bado inaendelea.
JP.
Msaidie aingize, msaidie jamaa ili iwe inaingia hiyo hiyo moja. Shika sasa. Majina ya wachezaji ndio shida. Iko on.
Irembo nambari 16 mgongoni, akiwa makini na Luba. Haraka haraka Makombora bado mtafuta mchezaji nini, offside. Kwa tafsiri wa shika kibendera anasema ni offside. Dead, mchezaji nambari 10. Mchezo umechangamka kweli kweli, ikiwa ni dakika ya 3 ya mchezo, timu zote mbili bado
Hatari Dedi. Aha. Goli la mapema mno.
moja mapema.
Ni dakika ya 3 ya mchezo kati ya Makombora na D1. Dead anaiandikia timu ya D1 goli la kuongoza.
Ndio kile ambacho nilichoambia kwamba D1 hao ni wadogo zao, lazima ushindi uonekane.
Hawaamini vijana wa Makombora, hawaamini,
Wanarudi vipi?
hawaelewi kinachoendelea.
Ni dakika ya 3, goli la mapema, mchezaji nambari 10 mgongoni, mchezaji mahiri huyu. Ikumbuke kuwa yeye alitokea Makombora. Ni hatari kweli kweli. Alex ndiyo mwamuzi wa kati. Wanaianza haraka haraka Makombora. Nini ile? Bado mchezaji mahiri huyu mwenye umri mdogo kuliko wote, ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Makombora. Anaianza kwa Luba, anaianza mbele kumtafuta Chito, ameanza kwa Sadiki. Nini? Anza Makombora,
Siko nakimbia maiki moja.
Pierre na Luba, mlinda mlango wa D1 Pierre nini? Kona, ikiwa ni dakika 5 za mchezo huu, kona ya kwanza inapatikana.
Usha na
Je, Makombora
Bado kwa viongozi hapo tutachafua.
watarudisha matumaini? Inapigwa ndefu, lakini ni salama. Sadiki anaanza kwa Ibrahim. Pasi fyongo kweli kweli. D1 inatulia kweli kweli. Ndunga captain anatafuta Debro Isa, anatafuta Papi, wanaianza nyuma kwa Luba, ni mpira wa kurusha,
Weka tena.
wanaianza haraka haraka kwa Ruba, anaianza ndefu, anaianza kwa Farane, ni madhambi, Papi amecheza madhambi, mpira upigwa kuelekea katika lango la D1 Umoja. Anaianza ndefu Farane, Debro Isa katika umiliki, team captain. D1 anaonyesha ukubwa, wametulia kwelikweli wakigonga mpira pilau huo ukipigwa, kitafutwa Galas, ni mpira wa kurusha.
Lakini sawa.
Mchezaji nambari 10 huyu, mchezaji mahiri nini, madhambi yanafanyika. Galas pale alitamani kutumia nguvu, Bwana mdogo
Jeshi leta njifu.
Emmanuel akiweza kupanga ukuta kuhakikisha lango lake liko salama.
Aje jipi. Imana bawe ima
Ipigwa ndefu hatari, wanaiondosha pale, bado Ibrahim nini Dedi
Nani tena? Au Makombora.
Ndunga
Mumba.
Mlembo
Irenge.
anaanza kwa pasi ya mchezaji nambari 4 mgongoni, anaitupa ndefu anamtafuta Pierre, lakini pasi yake imekosa macho. Captain Ndunga Isa Lebro nini apiga pasi sio na nguvu, anaanza haraka haraka kumtafuta Ibra, hatari
Dead hatari katika lango nini?
Dead anapoteza umakini, kuvaliwa na Dead, sijui ndio rasmi kutoka katika jezi nambari 7 mpaka nambari 10. Mchezaji huyo aliweza kufunga goli la kuongoza kwa timu ya D1. Dead nambari 10 nini amenawa ile tafsiri ya mwamuzi kwamba amenawa. Dakika 10 ya mchezo huu D1 akiongoza katika goli. Chito offside, ameotea. Ehe, sasa tungesema mengine tena. Makombora wanaonekana kupoteza morali ya mchezo. Kasi waliweza kuanza nayo imepungua kwa asilimia. Ehe, wanahitajika kuongeza kasi kuhakikisha wanarudi mchezoni na kuweza kurejesha goli. Chito Ibra nambari 2 mgongoni, Ibra bado. Captain Lunga nambari 14 mgongoni, anaanza kwa Luba, anaanza kwa Papa namba 4 Galas. Galas piga shuti mtoto chini ya udhamini wa Hamis Hassan.
Yaani hamna wai wewe zungu.
Tunazimisha mtoto anaweza kuzaliwa hapa, anaweza kupendwa kamwita jina fulani hivi.
Usiwapatie mai bali.
Ni mpira wa kurusha uelekee katika lango la Makombora. Ehe. Makombora amepoteza morali ya mchezo. Anaanza kwa Galas, mchezaji nambari 13 mgongoni. Sadiki Jean Jacques nambari 16 huyo anaweza kuchukua mikoba. Anaanza haraka haraka, hatari nini?
Kukaa huko kwenye dakika 10 zingine nimekuaidia.
Hakuna mtu yoyote. Piga pasi gani ile? Mpira hujatulia tena, kasi ile ya mwanzo imepotea kwa timu zote mbili. Ikumbuke kuwa Makombora na D1 wote wakitumia uwanja mmoja. Nini? Bwana mdogo amemzimisha mkongwe, kaambia hapa mzee uendi bwana.
Mdogo anaitwa nani? Kadogo hapo. Pierre.
Ikumbuke kuwa mshindi wa mechi hii anaondoka na mbuzi mnyama. Wanaianza
Yali alisomea huko.
Ibra hatari katika lango la Makombora. Ibra apiga ndefu nini, imegonga nini?
Imegonga posti ya chini ile. Mkongo amejaribu kunyosha mguu. Ni moja kati ya kombora ambalo linapenda kutumiwa na nchi ya Urusi na Korea Kaskazini.
Na Ukraine.
Ndio Bwana Ibra Getre alijaribu kuinyosha kupima mitambo yake. Hii ni Moze Public TV, tuko hapa katika uwanja wa D1 kuhakikisha tunakuletea mtanange huu mkali hatari kweli kweli.
Mzee wa Tigo haraka haraka wanaianza Makombora kumtafuta Pierre nambari 11, Pierre mdogo anapoteza. Sadiki namba 5 mgongoni, kaipiga kitaalamu, lakini huwezi ukaelewa kama ulizaliwa jana. Kamvalisha ile kakataa, kwambia bwana mimi sio Muislamu, bwana kanzu ya nini? D1 unaitoa ile 5 mgongoni. Pierre namba 11, mchezaji mahiri huyu. Nini ile anapiga pasi na kataa. Ukimwangalia bwana mdogo wa Makombora aliyevaa jezi namba 8, ukimtazama kwa jicho lingine unaweza ukajua ni yule Kanuti wa Simba. Kutokana na mili yao ile inaendana. Inapigwa ndefu, wanapoteza Makombora, morali imepotea kweli kweli. Nambari 7 huyo alishawahi kuichezea D1 katika ligi kadhaa na akaweza kutupia takriban kama goli 2 hivi. Bado anapiga kisigino ile inakataa. Nini amenawa?
Salama kabisa.
D1 hana wasiwasi kwa sababu anaongoza goli moja, hivyo hana haraka. Na Makombora
Ala yuko poa wewe tu.
amesahau kwamba yuko nyuma kwa goli moja, amekubali matokeo mapema. Wasipofanya mabadiliko, basi mchezo huu unaweza ukaisha kwa goli moja, aidha wakaongeza pia, wakiongeza juhudi wanaweza wakarudisha haraka haraka. Pasi ameianza nini? Oh, kumekuwa kuna muunganiko mzuri kati ya midfield. Anaianza D1 Galas anamtafuta Chito Pierre. Dakika 20 ya mchezo, D1 1 Makombora 0. Goli la D1 limeweza kufungwa na mchezaji nambari 10, anatafuta Shauka, mchezaji nambari 7 huyu tari nini? Ilipenyezwa pasi tamu kweli kweli kwa mchezaji nambari 7 Shauka, akashindwa kuitumia fursa hiyo. Ibrahim nambari 2 mgongoni huyu Galas, hatari katika lango, anapiga, anatafuta Pierre mdogo, piga pasi ndefu kweli kweli, inaitwa pasi katisha tamaa. Leo mtoto hatumwi dukani, hatari dead katika lango la Makombora, hatari nini, anapoteza. Ataadhibiwa kwa makosa madogo madogo ambayo anaweza kuyafanya katika mchezo huu. Na unapocheza na timu kubwa kama D1, ukitumia makosa madogo madogo D1 basi atakuadhibu. Hivyo wanahitajika wajilinde kweli kweli kuhakikisha mchezo kuwa mzuri. Kona ya pili katika mchezo anapiga nini? Mikono salama kwa Papi, anatafuta Pierre nambari 11 mgongoni. Varane ni hatari kweli kweli, marefu nini anashika hatari, kamvalisha kanzu nini, tafsiri ya maamuzi hakuna chochote. Tafsiri ya mwamuzi, mpira wa adhabu pigwa kuelekea katika lango la Makombora. Haraka haraka Ibra.
Mechi ipo chini ya usimamizi ya Hamisi Hassan. Hatari, wanapoteza umakini. Makombora wanapata nafasi, wanashindwa kuzitumia. Haraka haraka, Captain Ndonga anamtafuta Galas, anapiga pasi Mtumba. Leo hakuna chenchi, mchezo wa leo hauna chenchi, yaani unatakiwa upeleke hela nzima dukani apatikane leo hii. Tukishindana dakika 90 tunaenda katika mchezaji huyu, ukimwangalia vizuri ni kama unamwona Wilfred Zaha wa Crystal Palace. Bado nafasi nzuri kwa Pierre, nini anafanya mtoto yule? Sasa unachokipata utapata unachokikosa. Hatari inapigwa nini? Emmanuel.
Esawili.
Haraka haraka anaanza, atakuwa ni mwingine Papi Rasta anaanza kwa David, mfungaji wa bao la kuongoza kwa Diwan. Anatafuta bwana mdogo Kanuti huyo nini, anaanza haraka haraka, Papi anapiga pasi gani ile? Team captain akitunishiwa misuli na bwana mdogo nini ile Pierre mdogo poteza mpira, Papi anatoa ni mpira wa adhabu, kwamba bwana Papi umecheza madhambi. Haraka haraka pasi ya mchezaji nambari 4 anaenda kuipiga ndefu, anapiga ameanza Ndonga pia. Wanacheza nini ile? Shauka anapiga pasi tena, bado Makombora anatafuta nafasi. Mchezaji namba 15 huyu ukimwona kama vile hachezi, lakini shughuli yake pevu, lakini ni chakula. Bobo Isa na Ndonga captain ametoka kwa Galas. Diwani wanapiga moja moja ndefu kwa Ibrahim, anamtafuta Sadiki, anampa tena Ibrahim. Ibrahim anachota ndefu kumtafuta Chito, hatari, offside. Haya ni kati ya sherehe ambazo zingeweza kufanyika. Nini Papi anapoteza mpira. Shauka mchezaji mahiri huyu, Shauka ni mchezaji mzuri kwa Ilembo, mchezaji nambari 16. Nini anapiga pasi ya nini tena?
Msambuke sasa hapo mpira. Mkienda mpira juu ule shanja vile mnafikiri ati itapita.
Sasa hivi tungekuwa tunasema mengine. Hatari kwelikweli. Chito bado hajaonyesha makeke yake leo. Mumba anapoteza. Ibrahim anachota ndefu kutoka Chito, offside. Pepe anatakiwa kwa makini kwelikweli. Shauka haraka haraka kwa Pierre, ukimwangalia vizuri utamwona mchezaji mmoja wa Crystal Palace, Wilfred Zaha. Nini Papi anaianza kwa Varane, haraka haraka kwa pasi ya mchezaji nambari 4 mgongoni, Anamtafuta Pierre. Jua la magharibi linasumbua kweli kweli. Then mchezaji namba 10 na mfungaji wa goli akimtafuta Galas. Dakika na 36, Dead bado hatari katika lango, anaichota ndefu, offside. Chito makini kweli kweli, hatari kweli kweli. Dakika 37 mchezo huu. Ibrahim Kovarani anasema bwana mkubwa anakwenda wapi bwana? Anamtafuta Pierre mdogo, mchezaji mahiri huyu, mchezaji nambari 10 mgongoni, anafanyaje? Anaipandisha kumtafuta nani? Hamna mtu.
Hapa pale.
Ehe. Sadiki anamtafuta Lumba anasema bwana, sijakusahau bwana, tulikuwa wote Makombora bwana. Shauka, Shauka bado Shauka anaonyesha mahiri. Shauka! Jaribio la kwanza kutoka kwa mchezaji Shauka, mchezaji mahiri huyu. Nilisema mwanzoni Shauka ni mchezaji wa kumlinda kweli kweli, akikuponyoka anakuadhibu. Bado nimewageukia kikubwa. Ehe, wanapoteza Diwani, wanapoteza mwelekeo. Ehe, Shauka.
Pierre mdogo naye.
Ehe, Makombora wameamka wakiaseti Makombora. Haya, jeni ya kaskazini mwa Korea hatari. Ehe, naona Makombora wanaanza kutesti mitambo sasa, tujaelewa ni Makombora ya Korea Kaskazini. Sadiki akimtafuta Galas, Galasi anapoteza, anatafuta Shauka, mchezaji mahiri huyu, ukimwona kama aendi, lakini ndio hivyo tena. Nilisema makosa madogo madogo anaweza akaiadhibu. Dead, mchezaji nambari 10 huyu, nini ile bado. Sadiki anaanza na Ibra Sadiki, nini offside? Ni offside.
Pita Ilembo, unapita gani huo?
Ehe.
Hapana.
Lumba na Ilembo wote walikuwa Makombora nini? Wanapoteza nafasi. Bado Shauka nambari 16 mgongoni upo chini, mchezaji namba 11 mgongoni,
Malengo.
Pierre mwingine, akina Pierre wawili humo. Pasia
Jaribu.
wanatengeneza nafasi, anapoteza tena. Mtu mzima huyo Captain Dunga anaianza kumtafuta Ilembo. Pierre nini? Kamvalisha kwambia saa moja ikifika kasali kanzu hiyo. Na mchezo huu
Sasa
Makombora akiwa nyuma kwa goli moja, madhambi yanafanyika. Bwana mdogo huyu nambari 10 mgongoni, Super Maestro anaipiga ndefu, lakini haina madhara. Chito anaanza kwa Ibrahim Papi kimtafuta Dedi. Ehe, dakika zimekamilika hizo 45 za mchezo. Dedi ni mpira wa kurusha, angalia saa yake Na kipindi cha kwanza kutoka hapa mtaani.
Lakini mzuri tu alikuwa play.
Haraka haraka wanaianza
Zamani.
hatari,
Oh, ni ndefu eh. Ni mrefu.
inakuwa ni goal kick.
Mechi ya Marekani eh?
Mdhamini wa Hamisi Hassan Hussein.
Anafunga. Yaani
Haraka wameamka nini, pasi gani ile? Lakini mchezaji Pierre bado anamwambia nifuate. Pierre mwingine, Pierre mchezaji mahiri huyo, ukimfuata kichwa kichwa. Huyu bwana mdogo ambaye uko chini ya mdhamini Hamisi Hassan TV. Pierre Makombora bado anayaseti Makombora. Je, ataripuka? Hatari katika lango. Bodi nini? Mchezaji Chito bado yupo chini pale. Mchezo kipindi cha pili, Varane anaanza na Pierre, ukipenda na Mwita Zaha, anaanza kwa Ilembo, hatari katika lango. Pierre katika lango, nini kamvalisha bado. Pierre mwingine wanatengeneza nafasi Makombora pale, lakini wanapoteza nafasi nyingine tena nzuri. Ibra ameshika kaunao ule kakati, tuko sambamba, cameraman Eddie Mika the DJ kuhakikisha michuano hii au mechi hii inaenda. Sadiki Mwili msumari
Tena.
nafika miko Jaja akimtafuta Ibrahim wa mchezo huu. Ibrahim amechota ndefu, Dedi anapiga pasi fupi. Shauka mchezaji mahiri huyu anatafuta Ilembo nambari 16 mgongoni. Ilembo anaimwaga ndefu kumtafuta nini ile, anapiga Pierre mdogo, Pierre mwingine, Pierre na Pierre anaitupa ndefu. Shauka bado anatafuta nafasi,
Angetire pale pale.
madhambi yanafanyika, tafsiri
Fanya sawa.
Hatari kweli kweli. Je, Makombora yataripuka leo au yatafubaa? 2 3, pasi na Shauka, mchezaji nambari 7 yule, nani atakayepiga mpira huo wa adhabu? 1 2 3, Shauka nini? Kwanza kwa papo haraka haraka, Sadiki anamtafuta Ndonga nani? Karudisha hiyo, anaanza Ibra.
Ibrahim akimtafuta Chito, anapiga mchezaji nambari 10 Arbeti anahakikisha kwa ulinzi unakuwa sahihi. Sadiki anaanza kwa Captain Dunga, ni hatari. Dunga! Nini? Anapoteza gol! Nini? Offside. Offside. Ehe. Asalale. Sasa hivi tumeanza kusema mengine katika dimba hili la D1. Captain Dunga aliweza kunyosha goli lake la kulia. Wanaanza haraka haraka kwa Mumba. Bwana mdogo huyu, mpira linatulia mguuni kwake. Ni wanapoteza bado. Umenao bado. Madhambi yamefanyika. Kongo Galas kamtafuna mtaalamu zaidi. Haraka haraka Varane anaichota kumtafuta Ilembo. Dedi mchezaji na aliyepachika kimiani. Bado Dedi. Kumkaba Dedi inahitaji moyo kidogo. Ukiwa katika sehemu. Bwana mdogo huyu anamwakilisha mkongwe kupiga kwata hata kama si mwanajeshi. Haraka haraka mchezaji namba 15.
Hatari, amenyosha nini?
Ni goal kick. Anatafuta Ibrahim nambari 2 mgongoni, anaipandisha ndefu, imefika katika miguu salama ya Varane. Anaanza ndefu tena, akitafuta Pierre, mchezaji mahiri huyu anachota ndefu
nini?
Tafsiri ni nini ile? Ni offside au ni foul? Haraka haraka Dedi, mfungaji wa goli hili la kuongoza D1. Shauka kwa Pierre, wanakosa utulivu Makombora, na mara nyingi utulivu wanagonga gonga. Mpira la kikubwa hilo, anaanza Papi, anapoteza Papi kwa Shauka, mchezaji nambari 10 anaipenyeza
ile offside.
Yes.
Refa, haraka sana, makofi kwa mchezaji. Asante sana.
Sababu ya kwanza katika mchezo huu, mchezaji nambari 4
anayeingia ni namba 3 ambaye anafahamika kwa jina la Omi Omari. Akisogelea Charles namba 7 wa timu ya D1.
Omar.
Asante, tunaweza kuendelea.
Imepigwa ndefu, tafuta Chito. Albert anapanda juu ile. Albert alipanda juu. Ibrahim ni Varane na Ibrahim. Mkongwe huyo nini? Anampa Galas. Madhambi.
Charles namba 7. Basi kuna mchezaji mwingine mmoja anaomba tusubiri. Basi kwa Makombora au na anayeingia ni George namba 14.
Bwana mdogo George anakwenda nje, nafasi yake anachukuliwa mchezaji mahiri nambari 14 mgongoni. Piga ndefu 1 2 3, Dr. Shanja. Nini? Penalty. Amekosa ile. Tafsiri ya mwamuzi ni nini? Ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Makombora. Nini kona. Tukiwa hapa katika viwanja hivi vya D1 Umoja tukikuletea matangazo haya. Pia unaweza kuyapata kufuatilia Moze Public TV. Ukiandika Moze Public TV on YouTube Unaweza ukapata mchezo huu. Kona inapigwa ndefu, hatari.
Rigo.
Rigo huyu mchezaji nambari 9 mgongoni, bado Charles nambari 7 mgongoni.
Babange mkaba chale.
Nini wanapoteza pasi ile. Omar nambari 3 mgongoni, hatari katika lango, anatafuta Pierre. Pierre nini ile bwana mdogo.
Nani?
Nambari 5 anachota ndefu kwenye mikono ya Emmanuel Ibrahim, apoteza kwa Albert Charles.
Kurusi ya mwili hiyo.
Charles nini madhambi anafanyika na Sadiki. Charles akionyesha udambi udambi. Nini kadi ya kwanza kwa upande wa Makombora. Mchezo huu mpaka sasa hivi kweli ni dakika ya 22 kipindi cha pili, Diwani akiongoza kwa goli moja, ipo chini ya mdhamini Hamisi Hassan TV, ukipenda mwite Tigo, ikiazimisha sherehe ya kuzaliwa mtoto, na dakika zinazidi kuyoyoma kwelikweli. Tofa Galas, bado Galas mkongwe nambari 13 amepandisha ndefu nini, Dedi mfungaji wa bao la kuongoza kwa timu ya D1 Ibrahim Ibra nini shuti mswaki ile
Kama 25 Naam.
Kimbia Pierre.
Charles Ibrahim nini ngoma anajifunga nini?
Alobe tena.
Huu nenda YouTube andika Moze Public TV, pia timu nzima ya Moze Public TV kona inapiga ndefu Janja. Umahiri wa golikipa Papi. Kava huyo nini amenao mpira ule ameanza haraka haraka. Ilembo
Hatari katika lango nini? Bado nafasi ile nini? Bado.
Hapana kuanguka, angeanguka.
Unapoteza nafasi Makombora. Bado Jaja anaianza na Sadiki, mchezaji namba 5.
Mchezaji mahiri huyu, usajili unaweza kutoka Alliance. Kuigonga ile imekataa mtaalamu, lakini Shauka
Anataka nini unayo? Ula mweusi. Magwaya.
bado Sadik akionyesha umahiri, anapoteza offside. Hamisi Hassan TV mzee wa Tigo kwa mchezo huu haraka haraka, Rodri anapoteza nini, kona fupi. Ibrahim anawaambia njooni, bado Rodri offside. Mchezo ng'ari ng'ari, mchezo unapendeza kweli kweli.
Ndio nasema. Chupa na vero. Ndio Pierre.
Charles mchezaji nambari 7 tumemzoea kumwona akiwa na jezi nambari 10 mgongoni.
Ona hapa. Eh,
Papi kwenye karata zetu zile tunasema stop. Hatari Charles, Rodri, Rodrigo huyo mpoteza. Mchezaji nambari 16 mgongoni Jean ni mchezaji wa kuchungwa katika mipira hii, akikukosa mara mbili, ya tatu anakuadhibu. 1 2, pigwa ndefu, bado
Taki yuko place.
anaipiga tena Piga ndefu, tafuta Pierre Omari, unapoteza nafasi. Albert nianza na mchezaji nini, anafanya utoto. Hatari sasa, hatari, mchezaji namba 9 mgongoni huyu akiwa amechukua nafasi ya Chito. Team captain Isa akionyesha umahiri wake katikati. Ibrahim bado anajitangulizia mwenyewe. Ni goal kick. Dallas Charles, inagongwa gongo, pira limao hili, pira chachu. Watu hawaamini, dakika zinayoyoma kweli kweli, ni offside. Makombora cha pili, Ibrahim, matumizi ya nguvu kweli kweli, siku kwamba leo mtakiwa kunipita. Team captain Isa Debra namba 8 mgongoni, akianza kusadiki Dallas Dedi, shughuli kweli kweli, akionyesha nyumba, bado nafasi inatengenezwa, umakini bado anajiongeza kona. Kijua cha jioni hicho kinaelekea kuzama, huku matokeo ni D1 inaongoza kwa goli moja. Makombora hawajapata kitu. Inapigwa ndefu,
Etaende kwenu.
nini? Offside. Anatafuta nani? Hatari. Ameanza kwa Albert, alianza ndefu, anaipiga Omar, offside. Dakika ni za lala salama, ni dakika ya 42 ya mchezo. Anayekuletea matangazo haya ni mchambuzi wako na mtangazaji wako Okoji, ama unaweza kupenda kwa nite namba 9. Niliweza kustaafu bila goli lolote na nilicheza mechi 100. Ales, usimfuate haraka haraka. Hatari!
Tushakubali.
Dakika 44 hii ikumbushe kuwa iko chini ya udhamini wa Amisi Hassani TV, ikiwa ni moja kati ya sherehe za kusherehekea kuzaliwa kwa mtoto.
Umo umo hiyo.
Moja mbili tatu, nini? Unapoteza niwe nafasi.
Sola zipate makazi
Dakika 45 za mchezo zimeshakamilika, kipindi cha pili. Yaani kwa wale wa kule kwetu tunasema dakika 90 za mchezo zinaongozwa za nyongeza tu hapa kukamilisha mchezo na piga ndefu.
kocha
Mchezaji Sadiki aliingia huyu, anatafuta Pierre. Hatari, shambulio hatari la mwisho hili. Pierre, Pierre! Nini ile pale, matumaini yanapotea. Ilitengeneza nafasi nzuri, Makombora wanashindwa kutumia nafasi. Matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja wa D1, hii ni Moze Power Big TV ikiwa na Amisi Hassani TV. Anza kupenda, unaweza kaniita namba 9. Niliweza kustafu bila goli lolote na nilicheza mechi 100. Anaanza Ibrahim kaichota ile kitaalamu, lakini nini kona. Yuko hapa viongozi mbalimbali wa D1 UMOJA, akiwa kwa Mama Hajara, Akishuhudia mtanange huu Ilang Joshua akiwa na mama watoto wake kuhakikisha anashuhudia mtanange huu kwa dakika 90 zote. Hapo moja, mbili, tatu, ndefu pigwa nini? Refa tafsiri amepiga kwenye mbavu. Kaipiga kisigino bila kuangalia. Mchezaji mahiri huyu Pierre, mchezaji nambari 10 ameonyesha ubora wake leo. Haraka haraka anaianza kwa Pierre.
Dakika 90 na zake tatu za nyongeza zimeweza kukamilika, huku D1 akiwa ndio bingwa wa mchuano huu kati ya Makombora dhidi ya D1. Goli imeweza kufungwa na jezi nambari 10 Moza Public TV ikishirikiana na Hamisi Hassan mzee wa Tigo.
Asante sana jamani, kwa heshima na taazima. Bila kusahau naamini alikuwa mshabiki wa D1, ila sisi kabisa tulikuwa pamoja sana Makombora, japokuwa tumefeli. Lakini sana marefari, naomba msogee moja kwa moja ili tukabidhi mzigo kwa wahusika.
Kwanza tunashukuru kwa mchezo wa leo ambao tumeshuhudia, mchezo mzuri ambao umeleta furaha, watu wameburudika. Kwa wote ambao wamekwenda kuhudhuria katika mechi ya leo ambapo mshindi amekwenda kupatikana ambaye ni timu ya D1 Kombora. Tu binafsi ni wapongeze wote ambao mmeshiriki. Tambua kwamba huu ni mchezo, na kwa kuwa ni mchezo lazima mshindi awe mmoja na tukubali matokeo. Hiyo ndiyo sheria namba moja ya mwanamichezo, na tusikate tamaa, maana michezo iko endelevu. Labda kwa wakati mwingine basi Mungu akiwajalia mtaweza kushinda kwa mara nyingine. Na kabla hatujaingia kwenye kipengele chetu muhimu cha utoaji wa zawadi, niweze kupongeza kwa harakati hii ambayo imefanyika ambayo ametaka leo tuazimishe siku ya kuzaliwa kwa mwanaye, akaona ni vyema aweze kutoa mkono kwa ajili ya wanamichezo, ambapo tumeshuhudia mechi nzuri tena tamu. Hivyo kwa wale wengine wote ambao wanaweza wakajitokeza, basi tuweze kuomba ili liwe endelevu, ili kuleta hamasa kwa ajili ya michezo, aidha maendeleo ya michezo. Kwa niweze kumkaribisha captain wa timu ya D1 UMOJA apite mbele.
Kazi fupi. Wachezaji wa Makombora, baada ya hafla hii kumalizika, mnahitajika mkutane sehemu ambapo tulikuwa kama kambi. Kila mchezaji awaye yoyote wa Makombora anahitajika sehemu ambapo tulikuwa tumeweka kambi baada ya hafla hii kumalizika.
Captain, tumeingia katika harakati. Jamani, tutakapotoa zawadi tuweze kupiga vigeregere na shangwe kwa ajili ya maadhimisho.
Na ule mbuzi kulingana na utaratibu atanyanyuliwa juu. Tutafanya utaratibu wa kumnyanyua juu dunia nzima ione. Basi makofi. Asante sana, asante sana kwa timu ya D1 ilishinda mwezi mmoja. Kicheko kimekoma kwa Makombora. Ndio vile mbuzi wanaimba jamani, makofi kwa timu ya D1. Asante.
Asante sana, tunashukuru wote.
Mpira, kuna mpira hapa wa Makombora, mpira.